Sema E News kubwa kuliko Dago by the name of Connie, they call me the craziest black Medusa. Bana Rich Msafi alipiga interview kupitia E News kubwa kuliko na you guys mnanichekesha, hebu niacheni kwanza. Na Ndaro ambapo ni mchekeshaji mkubwa kupitia Bongo, na akafunguka sababu za maneno yake kwa nini mpaka sasa hivi anaendelea kutrend ukizungumzia au basi, na akafunguka kwa nini amekuwa ni mchekeshaji wa kitofauti ukiachana na wachekeshaji wengine kama Spiderman, lakini pia MC Mboneke. So anapiga story na Rich Msafi kupitia E News kubwa kuliko Ndaro.
Yes, ni E News kubwa kuliko of course, na leo tuko na Ndaro mjeshi kikofia, ni aje ya mwezi kuona na nawiri
Shwari kama kawa. Unyama mwanangu. Na mimi nakuona. Ah jamani. Ni vitu vya kawaida hivi. Ni lazima kila mtu nawili. Usipo nawili sasa utakuwa unafanya nini hapa duniani ndugu yangu?
apina muda basi.
Pina muda.
Bwana, last time tulifanya interview uliniambia ile au basi utapambana nayo mpaka kieleweke. Ghafla bin mvu, the time ambao watu wanafikiria unakuja na nini, umekuja na hii ya vina muda basi, na imekuwa hatari everywhere. Nimeona kina Roma, kina Baba Levo, kina nani wanasema wewe ndo comedian hatari kwa sasa hivi. Hii kwa upande wako wewe unaichukuliaje?
Mimi naichukulia ukubwa sana na naiamini kwa sababu ukiona mtu paka mtu ambaye amekutangulia kwenye game, kakutana na mishale mingi, kakutana na watu wengi, ashakutana na watu wa engo mbalimbali, maselebu ambao sio maselebu. Kwa hiyo kuna vitu vingi anavijua kwenye tasnia. Ameongea kauli kama hii hapo, lazima kidogo utilie uzito. Mimi mwenyewe ambaye ndio mhusika, lakini alivyoongea kile kitu, mtu anaweza kaona kama anamsifia yule dogo, kumbe mimi amenipa mzigo mkubwa sana kuwathibitishia watu kwamba kinachoongelewa ni kweli. Ya, kwa hiyo nasema ile kauli naichukulia positive, naichukulia poa sana kwa sababu inawatengenezea tension watu wako, hivi kwani dogo nasifiwa, kuna nini hapa? Hasa muda huo huo ambao ananisifia mimi, ndio muda huo nikachakata kaza oya. Hasa hapa nasifiwa, nafanya nini watu waamini kabisa kweli kinachoongelewa ni sahihi. Ndio maana tunajitwist mara hivi mara hivi mara hivi, kikubwa wanaitwa cheke tu.
Kikubwa.
Wanaitwa cheke.
Bwana, sasa kuna kitu kimoja ambacho kidogo kimekuwa kipya kwa upande wangu. By the way, congratulations kwa hilo, kwa sababu miongoni mwa vitu ambavyo vilikuwa vinaongeleka zaidi kwenye comedy ni kwamba mtu anakuja na staili yake moja, baada ya hapo akiswitch tu kapotea. Kina Mboneke walikuja na ile sijui kukimbia ile, ikaonekana alivyo switch tu cheche. Akaja mshikaji wetu mwingine naye comedy sijui Spider naye alivyokuja, yani ni kama mnapeana shift, anakuja huyu anapotea, anakuja anapotea. Kwa upande wako au basi umepiga the way ambavyo inakuja kama inapotea, umekuja upya na kitu kingine na bado kikahit. Imekupa ugumu gani hapo?
Mimi naweza kusema kitu ambacho mimi kipindi naanza tuingie kwenye game, kitu ambacho kinaweza kichwani mimi ni kutafuta ule utofauti yani na comedian wengine. Hasa kitu ambacho mimi nakifanyaga cha kwanza kabisa, najitahidi hata msemo nitakaotoa mimi au kitu nitakachokifanya mimi, mtu mwingine akikiiga, akiiga kwa style ninayoifanya mimi. Kwa hiyo niseme tu kwamba kwa mtu yote alikuwa anategemea kwamba tunaishia kwenye vina muda, muda upo. Niwaambie tu kweli vina muda na tunaendelea kufanya vitu vikubwa zaidi. Pia naweza kusema comedy sasa hivi imeniongezea thamani kubwa sana. Kwa sababu zamani, yani nimekuja kugundua mimi baada ya kuingia kwenye hii sanaa comedy, nimekuja kugundua watu comedy na zamani walikuwa wanaonewa sana. Walikuwa wanaonewa sana. Ila tumekuja kidogo sisi ambao kidogo Mungu ana bless, tunafanya vitu vikubwa vinaenda.
Yaani walikuwa wanaonewa kivipi yani?
Yaani nasema wanaonea kwenye masuala ya payment. Yeah, walikuwa wanaonewa sana. Mtu anakuja anachukuliwa kama ni yani na wengine wengi, yani kwamba tuko na msanii fulani, tupo na watu waigizaji nini na wengine wengi wengine wengi ndio ma comedian. Kwa hiyo unakuta kiasi wanachopewa mambo ya nauli, si mambo ya hapa. Anapewa ugali na nauli, tumeishana.
Na wengine wengi.
Na wengine wengi mambo gani ya ajabu hapo. Kwa hiyo mwanangu mimi nasema sasa hivi naona comedy inakuwa kwa sababu inafikia wakati mimi nikihitajika, labda amehitaji sehemu fulani, wanajua sasa tunaandaa milioni kadhaa kwa ajili ya Ndaro hapa, anakuja. Na sasa hivi imenipa, unajua mimi na mwaka mmoja kwenye hii tasnia ya comedy, lakini sasa hivi natembelea gari, naishi kwenye nyumba fresh na yani na vitu, yani sina shida ndogo ndogo. Na hiyo kitu inazidi kuniongezea thamani kwa sababu hata mtu kiniita njoo sehemu fulani, anajua sasa hapa tuandae kama 200,000 kwanza mafuta, afu ndo tuongee na Ndaro tunafanyaje.
Au basi acha tu, acha tu. Nimetongoza kadada bila wasiwasi, kalivo nikatanka kambia, nikapanda daladala.
Yes, huyo alikuwa Ndaro akipiga story na Rich Msafi. By the way, big and heavy blow na shout out to Rich Msafi.